Ahlan wa sahlan, karibu sana msikilizaji na mtazamaji wa Mashishi TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena nakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali zilizoweza kujiri kwenye upande wa magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Novemba 7 mwaka 2023. Mimi naye tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kukutana na kuzichambua habari mbalimbali za magazeti ambazo tunazo siku hii ya leo, na nikukaribishe tu kama bado hujabonyeza button ya subscribe, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi kujihakikishia upatikanaji wa habari kwa usahihi na kwa haraka zaidi. Bonyeza button alafu bonyeza alama kengele kwa ajili ya notification ama taarifa kwa kila ambacho tutakuwa tunakileta kutoka hapa Mashishi TV. Naam, kwenye uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo tunao magazeti mbalimbali na tunaanza na gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti linasema manoti yapotelea nyumbani, Babla sasa imetosha. Yes, ni manoti gani hayo? Hapa kuna picha ya Mohamed Dewji, lakini pia namuona Kibu Dennis kwa mbali, alafu maandishi haya yakawekwa yakisema manoti yapotelea chumbani. Yes, ni manoti aina gani hayo? Unaweza ukapata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni kitu gani ambacho kimeweza kuandikwa. Lakini nasema imefichuka, Gamondi ataja siri ya mkono, tajiri aweka hera ndefu. Anasema okay, anasema Coastal versus Yanga saa 12:30 jioni. Yes, hilo ni gazeti la Mwanaspoti michezo likiwa linaandika hayo. Unaweza ukajipatia nakala yako na kisha ukasoma zaidi kurasa za ndani ni nini ambacho kimeweza kuandikwa kwa kina. Lakini gazeti la Nipashe michezo inasema Marcelo akunwa na Libertadores, anasema kipigo Simba Sports gumzo bungeni, lakini pia Simba watoa sababu kukubali kipigo Yanga. Gamondi atamba, Robertinho ajitetea, huku wanasimba wakisema sawa lakini ni kikubwa sana. Yes, hilo ni gazeti la Mwana Sports la Nipashe michezo limeandika hayo. Unaweza ukajipatia nakala yako ukasoma zaidi gazeti hili ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi yaliyoweza kuandikwa siku hii ya leo. Gazeti la Dira Michezo Novemba 7 limeandika Faisal Salum arejesha Taifa Stars 35 wakiitwa kwa kabili Niger Morocco. Lakini pia mchezaji Liverpool aomba watekaji kumwachia baba yake. Benki NBC yafurahia dabi ya Kariakoo na wateja, lakini mashabiki Yanga wakesha wakisherehekea ushindi wa mabao 5 dhidi ya Simba Sport Club. Hilo ni gazeti la Dira Michezo likiandika hayo. Unaweza kujipatia nakala yako na kisha ukasoma zaidi yaliyoandikwa kwenye kurasa za ndani ya gazeti hili. Lakini gazeti la Habari Leo Michezo linasema kipa mabingwa kikapu kanda ya 5, lakini Yanga iko juu ya Simba. Singida Big Stars yang'ala Kigoma, ushindi Yanga watu wa bungeni. Yes, ni ile Kariakoo Derby tunafahamu imekuwa na hisia tofauti tofauti kuibua viongozi, lakini pia mashabiki mbalimbali wa soka na wapenda soka wote nchini. Yes, siku ya jana ilikuwa ni siku ya furaha kutokana na matokeo ambayo waliyapata siku ya Jumapili Dar es Salaam Young Africans pale dimba la Benjamin William Mkapa Lupaso. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Unaweza ukapata nakala yako na ukasoma zaidi michezo imeandikwa nini kwenye upande huo na ukaweza kusikia na kufahamu mengi zaidi. Lakini gazeti la Sport Tanzania leo linasema Singida Fountain Gate yaipiga Mashujaa 3-1. Lakini pia Kisa Manula, Robertinho afunguka, ataja sababu kumwanzisha, pia amtaja Kibu. Lakini pia Gamondi ajivunia kuinoa Simba Sport Club. CAF kupima afya ya wachezaji hatua Ya makundi. TFF kuwapiga msasa Arajiga na Malogo. Man City, Baka PSG mzigoni leo UEFA. Yes, hilo ni gazeti la Sport Tanzania leo likiwa linaandika hayo, lakini gazeti la Mwananchi Tanzania likiwa limepambwa na picha mbalimbali za viongozi huku likisindikizwa na habari inayosema wananchi vigogo waliohusika na ufisadi, ripoti ya CAG watajwe, lakini ni bajeti ya kilimo, uchaguzi, ufaulu watema wanafunzi 200 mfuko wa Samia. Sawa sawa, anasema mambo manne kukuza uchumi wa gesi asilia, siku 462 za mateso ya Profesa J kitandani. Lakini mzee wa baraza asimamisha kesi sababu zanikwa. Walimu wasotea mishahara miaka 11 shule za wazazi. Lakini ACT yalalamika kufanyiwa rafu, zeki ya ishangaa. Yes, hilo ni gazeti la Mwananchi likiwa linaandika hayo. Ni gazeti ambalo limesheheni habari nyingi kweli kweli. Unaweza ukapata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani, ni kipi ambacho kimeweza kupewa kipaumbele na kimeweza kuandikwa zaidi, ili kusudi uweze kufahamu mengi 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 sana katika magazeti siku ya leo. Na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii likiwa na muonekano tofauti kabisa, likisema kilio mikopo elimu ya juu, walalama ni kiduchu, itaendelea haiendani na mahitaji ya vyuo, yatima, watasaf. Okay, sawa. Anasema deni la serikali lafikia trilioni 82, lakini adha ya usafiri abiria waning'inia hadi kwenye kichwa treni da. Yes, waning'inia hadi kwenye kichwa treni da. Hilo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Simba watoa sababu kukubali kipigo. Hii inapatikana ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini gazeti la Habari Leo linasema bajeti ijayo kufikia trilioni 47, lakini trilioni 15 kutumika mpango wa maendeleo. Vipaumbele ni miradi ya kimkakati, uwekezaji, uchumi shindani. Lakini pia bilioni 43 kuunganisha taasisi 661 Tanzania kidijitali kidijiti. Lakini Tanzania yazidi kuongeza uzalishaji gesi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 20. Lakini pia anasema Profesa J aeleza ukubwa gharama kutibu figo. Lakini spika ataka haki walimu walioadhibiwa wimbo wa Zuchu. TASAC yaita East Africa iwekeze kujenga meli. Lakini serikali yafuta deni bilioni 170 Mbeya Cement. Hilo ni gazeti la Habari Leo likiwa linaandika hayo. Lakini tunakamata gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, linasema serikali yatarajia kukusanya trilioni 47.424 mwaka 2024 25 24 25. Lakini Spika Tulia ataka majibu ya taarifa sakata wanafunzi kucheza wimbo wa Zuchu, asema walimu wakuu hawakuwepo shuleni siku hiyo, iweje waadhibiwe wao? Lakini asema Bashungwa aagiza mkutano wa wakandarasi. Mavunde atangaza neema kwa mafundi Dodoma. Anasema sera taifa TEHAMA 2023 mbioni kukamilika. Hili ni gazeti la Tanzania Yetu likiwa limetuandikia habari hizo. Unaweza ukakamata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani, ni kipi ambacho kimeweza kupewa kipaumbele na kuandikwa zaidi kwenye magazeti ya siku hii ya leo. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kila ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa Mashushi TV. Hakikisha unabonyeza button ya subscribe kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za kimichezo ili kusudi tuweze kwenda sawa. Asante, uwe na wakati mwema.